Wa uchaguzi katika manispaa ya Songea, ili niwapa habari ambayo mtatusaidia kuifikisha kwa wananchi wa manispaa ya Songea, ikiwa ni taarifa ya maandalizi. Mpaka sasa tumebakiza siku kama tatu tu hivi tuingie kwenye siku tatu nne kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo wananchi wa manispaa ya Songea watawachagua wenye viti wa mitaa katika mitaa 94, lakini pia watawachagua wajumbe wale wa kundi mchanganyiko pamoja na kundi maalum la wanawake. Mpaka sasa naweza nikasema kwanza niwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari kwa msaada mkubwa ambao mmetupa tangu tumeanza zoezi hili kupasha habari mbalimbali kwa hatua mbalimbali, ikiwa ni hatua za uandikishaji ambapo mlitusaidia sana na kufanikiwa kwenye mkoa wetu tuliongoza manispaa kwa kuandikisha wananchi 186,000 ambao kwa kweli ni idadi kubwa, ikiwa ni 106% ya makadirio ambayo tulikuwa tumetarajia. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hilo, kwa sababu redio zenu lakini mitandao yenu ilitumika ipasavyo katika kipindi hicho. Lakini pia mmeshiriki katika kipindi cha wagombea walivyoanza kuchukua fomu mbalimbali. Mmetusaidia sana kupasha habari kwamba ni kipindi sasa cha kuchukua, vyama mbalimbali vimejitokeza kwa manispaa yetu ya Songea. Kuna CCM, Chadema, TLP, UMD, ADA TADEA, UDP, CUF, vyote hivi vimejitokeza kwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana. Lakini mmeendelea pia kupasha habari katika kipindi hiki cha kampeni. Tuna hali ya utulivu mkubwa sana kwenye kampeni. Unapokuwa na idadi isiyopungua vyama 7 katika kipindi cha siku 7, uviratibu kwenye ratiba ya kampeni na viweze kwenda na kujinadi kwenye maeneo mbalimbali bila kuwa na mgongano na bila kuwa na msuguano, sio jambo dogo. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia na kuwashukuru viongozi wa vyama vya siasa kwamba vikao vyetu tulivyokaa kuongea na kujadiliana na kuridhiana na kuachiana maeneo, siku ni chache sana, kuzigawa huwa sio rahisi sana. Kila mtu anataka afike kila kona ya mtaa, lakini maridhiano tuliyofanya kwenye vikao vyetu yametufanya kwa kweli tuwe tuna utulivu mpaka sasa, ikiwa ni kampeni zinaendelea na vyama mbalimbali. Sina taarifa yote mbaya, zaidi tu ya mambo yakitokea machache tunakaa mezani tunayasuluhisha na maisha yanaendelea. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wa vyama vya siasa na ninawasihi waendelee kuwa wavumilivu katika kipindi hiki cha siku chache zilizobaki mpaka tarehe 26 ambapo kampeni zao zitakuwa zinafungwa. Waendelee kuwa na subra na uvumilivu wakati wa kampeni ili ziishe kwa salama kama zilivyoanza. Lakini kwa kiasi kikubwa sisi kama wasimamizi, na kiwa mimi msimamizi mkuu pamoja na timu yangu, kwa kweli naendelea kuishukuru pia timu, sababu unapokuwa na timu nzuri, mimi niko mtulivu na nina amani kwamba ninapokuwa hata ninaongea na nyinyi hapa, kazi zinaendelea kwa maana za maandalizi. Tumefikia 95%. 5% tuna hakika kesho jioni Jumapili tutakuwa tumeimaliza kila kitu, vifaa vyote tumevipata. Tunashukuru sana Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kutuletea vifaa, lakini na kutuletea fedha za kutosha ambazo zimetufanya tuwe na maandalizi mazuri ya kila kitu. Kwa ujumla, kwa upande wa mawakala pia tunawashukuru vyama vya siasa, vimeshawasilisha majina ya mawakala wao na sasa tuko kwenye maandalizi ya kuwaapisha, na zoezi la kuapisha litakuwa kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo natumia nafasi hii pia kwa kukumbusha vyama vya siasa tulishakubaliana muda wa viapo, kwa hiyo wazingatie muda ili wasiingilie, wasiweze kuitafia ama kuathiri ratiba zao. Kwa maana ya wasimamizi pia nimejiandaa. Nashukuru na naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda, kuwapa afya njema ili siku ya Piga kura basi vituo vyetu kwa ujumla tuna vituo 210. Wakati wa uandikishaji tulikuwa tuna vituo 190, lakini sasa tumepata vituo 20 vya ziada kulingana na hali ya uandikishaji niliyotoka kuisema, ili upigaji kura uweze kuwa wa mtiririko mzuri. Kwa hiyo tumeongezea hivyo vituo. Vituo vitafunguliwa saa 2 kama miongozo na kanuni zinavyotaka na vitafungwa saa 10, isipokuwa kama kwenye kituo kutakuwa kuna idadi kubwa ya watu mpaka saa 10 inafika, askari atatakiwa kusimama nyuma ya mtu wa mwisho na upigaji kura wale wote ambao watakuwa kwenye mstari kwa wakati huo waweze kukamilisha zoezi la kupiga kura. Kwa ujumla hicho ndio ambacho nimewaitia. Tunaendelea kuwaomba muwape habari watu wananchi wetu waendelee kuwa na amani, lakini hata wakati wa kupiga kura timu yangu imejipanga kwamba uhesabu wa kura uwe katika hali ya uharaka na matokeo tuyatoe haraka kama ambavyo tumeongozwa na kuelekezwa na Mheshimiwa Waziri wetu, lakini na matarajio ya Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wa juu, kwa maana ya kwamba matokeo yatoke haraka. Sisi wasimamizi, Mwenyezi Mungu tunamwomba atujalie tutende haki, na watu wote ambao wamejinadi, basi kila mtu aende akachume matunda ambayo amepanda. Ni hayo tu ambayo niliona niwaite na kuwapasha habari. Asanteni sana.